Baada ya taarifa nyingi sana kuweza kusambaa kuhusiana na mtangazaji nguli, lakini pia mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana pale Clouds FM, yani B Dozen, kuweza kuondoka kwenye redio hiyo ya watu. Kuna taarifa nyingi sana zimesambaa na kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu na kusikia kutoka kwake ikiwa ni kweli ameweza kujiondoa kwenye redio hiyo ya watu Clouds FM, ambapo inafanya vizuri sana. Lakini pia ukimwangalia B Dozen ni mmoja kati ya watangazaji ambao amekuwa akizungumzwa sana na amekuwa ni icon ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kuwa watangazaji. Yani vijana wengi sana ambao wanasoma kama wanasoma utangazaji, mara nyingi wanakuwa wanatamani sana kuwa kama B Dozen kwa sababu ni mmoja kati ya watangazaji ambao anafanya vizuri sana. Sasa B Dozen ameweza kuandika ujumbe ambao kiukweli umewafanya watu wengi sana waweze kuamini na kuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii ni cha ukweli, na kwamba huenda sasa Clouds FM wengi wanaamini kama inaweza ikaanguka, lakini tunaweza tukasema kwamba imepitia mambo mengi sana. Tumeona vitu vingi sana ambavyo Clouds FM imeweza kupitia, mitikasi mingi sana imeweza kutokea pale kwenye mjengo, mambo mengi sana yameweza kuzungumzwa kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea pale Clouds FM. Lakini kuondoka kwa B Dozen Clouds FM imekuwa ni pigo kubwa sana na watu wengi sana wameumia, na kiukweli kila mmoja amezungumza vile ambavyo yeye anaona iko sawa, na pia comments zimekuwa ni nyingi kuhusiana na kuondoka kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, B Dozen ameandika na kusema hivi: kutoka Arusha Kitega Uchumi hadi Mjengoni Mikocheni, Clouds FM has always been home. Tunafahamu B Dozen ametokea wapi. So hapa anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana respect sana Clouds FM. Akaendelea na kusema kwamba shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu nanyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It is a time nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu hashtag Ruge Mutahaba. Tunafahamu Ruge Mutahaba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na tunasema rest in peace kutokana na vile ambavyo alikuwa anajaribu kuongoza na amekuwa akiongoza njia kiukweli. Amefanya vizuri sana katika haya yote ya burudani. Tunaona saizi redio nyingi zinajaribu kufanya kama vile ambavyo Ruge Mutahaba aliweza kupita. Sasa amemtagi hapa na kusema kwamba aliwahi kusema kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia, nadhani halitaki kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish all the best, mzidi kufungua dunia. Yo, ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana, na ujumbe huu wa kwake umekuwa mzito sana kwa watu, na kila mmoja ameendelea kuzungumza vile ambavyo amekuwa akiona kile ambacho kinaendelea, na kiukweli mambo yamezidi kuwa ya moto sana kutokana na mambo ambayo tunafahamu yamekuwa yakiendelea kwenye baadhi ya redio na television, ambapo tunaona watangazaji wamekuwa wakichukuliwa na kupelekwa huku. Tulimuona Lil Ommy the MVP aliweza kutoka EFM na kwenda zake Wasafi TV na Wasafi Radio, lakini leo hii tunamuona mtangazaji bora kabisa, mtangazaji anayefanya vizuri B Dozen Twanga la Twizi, mwenyewe anajiita Born to Shine, ana majina mengi sana, The Navigator amekuwa akijiita hivyo pia, ambaye kiukweli ni icon ya watu wengi as I told you, ameweza kujiondoa na kwenda EFM. Na biashara ya redio na TV kwa sasa imekuwa kubwa sana na imekuwa ina changamoto nyingi, na kiukweli wawekezaji wameonyesha kuweka nguvu kubwa sana na kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanathamini sana uwepo wa watangazaji, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona watangazaji wamekuwa ni watangazaji ambao hawachukuliwi sana kiuzito, lakini sasa hivi tunaona madau yanapanda kila siku, watu kila siku wanatia mpunga, unaona ni mambo ambayo kiukweli ni makubwa sana. So unaweza kufikiria ni jinsi gani ambavyo kwa sasa B Dozen anaweza kawa na ramba mshahara mnono kiasi gani pale EFM, na kiukweli imekuwa ni about money kwa sasa na sio mapenzi labda ya redio fulani au mimi napenda kutangaza redio fulani au TV fulani. Saizi watu wengi wamekuwa wakiangalia sana Pesa mbele, na tunaona kabisa ni wazi huenda B Dozen akawa analipwa pesa nyingi sana, pesa mingi ambazo zimemfanya yeye aweze kuondoka pale redio ya watu. Ukiangalia chama lile la wana ambao ni Clouds FM ni moja kati ya redio ambayo inafanya vizuri sana, yani kwa kusikilizwa, na pia ukiangalia Clouds TV, Clouds Plus ni redio ambayo inafuatiliwa kwenye kila engo. So unaweza kuona ni jinsi gani mambo yamezidi kuwa matamu sana, mambo yamekuwa mazuri kwenye upande wa watangazaji. Kwa hiyo hata kama wao una plani za kuwa mtangazaji unaweza kufanya hivyo, kwa sababu saizi wawekezaji wamekuwa wakiwekeza sana. Tumemwona Majizo amewekeza kwa Jonojoo, lakini pia sasa tunamuona amewekeza kwa B Dozen. Kiukweli imekuwa kubwa sana na watu wanazidi kutamani kufahamu, kumuona kwenye kipindi kipi na mambo gani yataendelea. Lakini pia EFM wameweza kuposti moja kati ya picha na kuandika caption ni picha ya B Dozen, lakini pia wakaandika kuhusiana na kile ambacho huenda ni kipindi gani ambacho Watanzania mngependa kukisikia kutoka kwa B Dozen. Mambo yamezidi kuwa ya moto sana, huku tuna Wasafi, huku tuna EFM, huku tuna Clouds FM. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa matamu zaidi, na kumekuwa kuna gumzo kubwa sana kuhusiana na huenda Adam Mchomvu pia naye anaweza kadondoka pale EFM. So kumekuwa kuna hizi rumors baada ya comment ya mmoja kati ya watangazaji pia na mwigizaji Kitale Mkude Simba ambaye ana majina mengi sana, ameweza pia kucomment na kusema kwamba kuhusiana na Adam Mchomvu kuweza kudondoka pia na yeye EFM. So watu wamezidi kuzungumza mambo mengi na kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuvifahamu ambavyo kwa sasa vimekuwa vikiendelea kuhusiana na hizi redio na TV ambazo zimekuwa zikiwachukua watangazaji wakubwa, na wengine wanaamini labda huenda Clouds FM inaweza ikaanguka, lakini tunaona mambo mengi yaliwahi kutokea, lakini bado tunaiona still imesimama na watangazaji wanaendelea kufanya kazi yao kubwa. Una maoni gani kuhusiana kwanza na kitendo uamuzi ambao ameweza kufanya B Dozen wa kuweza kuondoka pale Clouds FM? Kwa sababu kulikuwa kuna comments nyingi sana baada ya Lil Ommy kuweza kuondoka EFM. Kuna watu wengi wamezungumza na kuna vitu vingi sana viliweza kutokea kuhusiana na yeye kuweza kuondoka pale. Watu wengi hawakufurahishwa na hiko kitendo, na kiukweli huenda kuondoka kwa B Dozen pale Clouds FM kumempa pia labda comments tofauti ambazo zimekuwa positive. Sasa tunamuongelea hapa mtangazaji wa Wasafi Lil Ommy ambaye aliweza kuondoka pale, kwa sababu wengi walizungumza na kusema kwamba hakupaswa kuondoka. Unajua zile kwamba pale Times alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao anafanya vizuri, na kiukweli labda jina lake lingekuwa kubwa zaidi angebaki pale Times, lakini sasa tunamuona mtu ambaye kazaliwa Clouds, mtu ambaye tunaweza tukasema ni mtoto pale Clouds FM, naye pia ameweza kufungasha vilago vyake na kukimbilia EFM. Watu wengi wanajiuliza Majizo ana mipango gani, sababu tumeona akidondosha mipunga minene sana kwa watangazaji, na huyu tunaweza tukasema ni mtangazaji wa pili ambaye ameweza kutikisa pale EFM. Kiukweli ni mtangazaji mzuri, ukimweka Jonojoo ukamweka B Dozen, lakini pia labda kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na Adam Mchomvu kudondoka pale, unafikiri what is popping, kuna kitu gani kitatokea hapo? Kiukweli ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wabunifu sana. Jonojoo mbunifu, ukimwangalia B Dozen ni mbunifu, na labda huyu ambaye inasemekana labda ataenda, yani Adam Mchomvu, ye pia ni mbunifu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiukweli industry ya sasa imekuwa tamu sana. Kumekuwa kuna vitu vitamu ambavyo vinazidi kuonekana, vinazidi kuwa changamoto na pia vinazidi sana kuwagusa watu kwenye swala zima la burudani. Redio na TV zimekuwa ni sehemu kubwa sana na zimekuwa zikiwapa changamoto vijana wengi sana waweze kutangaza vizuri, waweze pia kusomea hii tasnia, kwa sababu kwa sasa inaonekana ina pesa nyingi sana, na ukiangalia mtu kama B Dozen pale EFM atakuwa na lamba mshahara mnono sana, kwa sababu hauwezi kwenda sehemu ambayo tunaweza tukasema haupati kile kikubwa ambacho huenda ulikuwa unakipata huku upande wa pili. Kwa hiyo all in all tunaweza tukasema tunamtakia mema zaidi, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kuwaaga vizuri kabisa wadau wake, washikaji zake, wakina Kennedy the Remedy, watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa muda mrefu sana, na pia amefanya kazi kwa miaka mingi sana pale redio ya watu, na sasa tutegemee kumuona kwenye kipindi kingine kutoka EFM radio, lakini EFM TV ambayo imekuwa pia ikija kwa kasi sana, na Majizo amezidi kuwaumiza sana Kichwa na vichwa mabosi wengine ambao wamekuwa wakijaribu kuifanya hii industry ya burudani kwenye TV na radio kuweza kufanya vizuri zaidi. Una maoni gani? Komenti yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya B Dozen. Ukidondosha komenti yako hapo chini utakuwa mjanja, lakini pia ukisubscribe na kutani notification utakuwa mjanja wa kwanza zaidi. Nikukumbushe tu kwamba hapa ndo mahala pekee pa kupata wewe stori zote ambazo zinakuwa za moto zaidi.